Basi wacha twende tusome, tujifunze neno fulani asubuhi ya leo. Amen. Sema amina, amina. Eneo lolote linalosababisha uoga maishani haiwezi kukupa upenyo wa mambo makubwa. Yoyote anayeingia ndani ya hofu ya jambo lolote amefunga mlango wake wa kesho asione mafanikio. Kwenye jambo lolote jiepushe na kitu kinachoitwa hofu. Haleluya. Usiruhusu mtu aingize hofu. Sema amen. Kwa habari mbaya atakazokupatia. Usiruhusu mazingira yaingize hofu. Usiruhusu huna pesa mfukoni ukaingiza hofu. Sema amen. Usiruhusu ugonjwa katika mwili wako ukaingiza hofu. Usiruhusu vita na majaribu ya nyumbani kwako yakaingiza hofu. Hofu ni njia ya pekee shetani anayotumia kuifanya kesho yako usifurahie. Kwa hiyo hakikisha katika mazingira yoyote na kwa namna yoyote na kwa gharama yoyote, hofu isipate nafasi. Hofu isiingie moyoni mwako. Hofu iwe ya habari yoyote. Tanzania muliishinda korona mwaka jana kwa kuiondoa hofu. Na kwa kuiondoa ile hofu ya mwaka jana, tumeiondoa na korona ya mwaka huu kwa kuishinda hofu tu. Sema amen, amen. Usiruhusu hofu. Sema amen, amen. Ukiona adui zako ni wengi, usiruhusu hofu. Ukiona watoto wako wanafeli, usiruhusu hofu. Hofu ni silaha ya kukuangamiza. Kwa hiyo nataka tuangalie tu andiko moja au mawili kama tutapata neema. Amen. Haleluya. Hebu fungua pamoja na mimi Marko Mtakatifu sura ile ya 5. Kumbe saa nazo zinakimbia. Marko sura ya 5 mstari wa 35. Biblia inasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kumzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia yule mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Haleluya. Hatua ya kusikia habari ya kifo cha mtoto ilitengenezwa ili imuondoe Yairo kwenye imani. Haleluya. Habari ile tu ilipokuja, kwa nini kumsumbua mwalimu? Binti yako amekwisha kufa. Ile habari tu ilikuwa na nia kubwa kuiondoa imani aliyokuwa nayo Yairo katika Kristo Yesu kwa habari ya mwanaye. Lakini Yesu aliposikia hilo neno likinenwa akamwambia Yairo, usiogope. Haleluya. Usiogope. Maana yake fear not. Amini tu. Habari tunazozisikia kwa watu zinaweza zikapoteza hatima ya kesho. Zinaweza zikazika muujiza wako kama tutaziruhusu zilete hofu ndani yetu. Haleluya. Habari za wewe kuonekana watu wanakusema lazima utakufa. Daudi alizisikia. Daudi alizisikia. Watu wanamtangazia lazima afe.
Lazima afe. Alisikia kutoka kila upande, lakini naye akasema sitakufa. Sema amen, amen. Akakataa hofu ya kifo, akasema sitakufa, nitaishi, nizitangaze fadhili za Bwana. Jaribu kupingana na sura yoyote inayokuja kwenye mfumo wa kukuondoa katika baraka ambazo Mungu ameshakuwekea. Hofu ni eneo linalomuondoa mtu katika eneo lake la maisha. Mungu akamwambia Abrahamu, usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu alihisi ameshafika uzee na haoni nani atakayemrithi, nani atashika nafasi ya jina lake atakapoondoka duniani. Kila mtu anamsema Abrahamu ni mcha Mungu, lakini hana mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu ni tajiri, lakini hana mrithi. Umri ukaenda, hofu ikataka kumwingia. Mungu akamwambia kwenye kitabu cha Mwanzo 15, usiogope. Haleluya. Hebu piga kifua, sema sitaogopa. Sema sitakufa bali nitaishi. Sema tena nitaishi. Usipoogopa utaleta matunda yanayoleta furaha kwa jamii inayokuzunguka. Amen. Kuleta matunda maana yake utakuwa na majibu, utakuwa na mambo ambayo yatasababisha hata vizazi vyako vitafurahi. Sema amen, amen. Sema amen. Hebu fungua pamoja na mimi Isaya 43. Chukua microphone moja tafadhali. Microphone moja. Nataka mtu mmoja aanze kunisaidia kusoma kwa haraka. Wale wenye afya waseme amen. Walio na afya waseme amen. Okay, wale waliobarikiwa waseme amina.
Amina.
Walio na uzima wa umilele waseme amina.
Amina.
Wasioogopa waseme amen.
Amen. Isaya 43
Isaya 43 mstari wa 19, hebu nisomee.
Mstari wa 19. Tazama, nitatenda neno jipya,
Safi.
sasa litachipuka, litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Endelea.
Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. 21.
Hebu ngoja. Mungu anaonyesha pana hofu, pana hofu, hakuna njia, hakuna matumaini, lakini anaonyesha atafanya kitu. Sema amen, amen. Inaonekana picha ya kwamba kuna ugumu mahali, kuna kukwama, hakuna upenyo, hakuna njia, hakuna matumaini, lakini Mungu anasema hilo jangwa nitafanya kuwa sehemu ya maji. Haleluya. Ndio maana inatakiwa tusiogope. Endelea 21.
21. Watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu, lakini hukuniita, e Yakobo, bali umechoka nami, e Israeli. Hukuniletea wanakondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako. Siku
Hebu tuache huko, turudi pale pale kwenye eneo, nitafanya njia,
na
nitafanya chemchemi ya maji, nitafanya. Haionyeshi sura kwamba kulikuwa na mahali pazuri hapo Mungu, lakini anaongea atafanya kitu fulani.
Sema amen, amen. Hebu soma Zaburi 107
Zaburi ya 107
mstari wa 22. Neno ambalo tunalifahamu.
mstari wa 22 na 107:22. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba, washukao baharini katika merikebu.
Yes. Yeah. Ngoja hapo hapo kwenye mstari wa 22. Hebu rudia tena.
Na wamtolee dhabihu za kushukuru.
Kwa nini tufike mahali tutoe dhabihu za kushukuru? Ni kwa sababu Mungu ametutendea mema. Sema amina, amina. Kwa sababu Bwana yuko upande wetu. Pamoja na kwamba vita vimeonekana na tumeviona vile vita tumevishinda, tuonekane sasa tunamwambia Mungu asante. Yaani ni eneo ambalo lisikupeleke kulia, lakini uende kwenye kushukuru. Sema amina, amina.
Amen, amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Hebu rudia, nenda Zaburi 116 mstari wa 8 na wa 9.
Zaburi ya 116 mstari wa 8 na wa 9. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti,
Umeniponya nafsi yangu na mauti,
macho yangu na machozi,
macho yangu na machozi,
na miguu yangu na kuanguka.
na miguu yangu na kuanguka.
Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai.
Amen. Anasema nitaenenda katika njia za watu walio
Hai.
hai. Yaani kuna watu walitangaza mauti, kuna watu waliamua kutengeneza mipango mibaya, lakini mtumishi wa Mungu anasema hata kama katika njia walinikusudia wanikamate, wanitegee uhai wangu waushike, lakini bado nitaishi katika njia za walio hai. Uovu hautaondoka duniani, mabaya hayataondoka duniani, lakini pamoja na hayo Biblia inasema watakuja kwa njia moja, watakimbia mbele yako kwa njia saba. Haijalishi adui ni wangapi, lakini well done, shetani atakuwepo, lakini ushindi lazima utakuwepo.
Amen.
Tusiweke hofu sana mpaka tukashindwa kukosa furaha ya kesho. Tusijenge kwamba hatuwezi, hata kama watakuwa wana nguvu kutushinda sisi, tutasimama kama Joshua na Kalebu, wasema hao Wanefili ni wakubwa, lakini wameshakuwa wadogo kwetu, nasi tutaishika ile nchi na kuitamalaki. Piga kelele, sema amen, amen.
Amen, amen.
Pamoja na kwamba hiyo nchi inatisha, Mungu anamwambia Joshua, usiogope, usiogope, uwe hodari na moyo wa shujaa, maana mimi niko pamoja na wewe. Haijalishi kesho yako haina mlango wa kutokea, lakini alisema nitaweka njia jangwani. Haleluya. Hii dunia hata kama inabadilika badilika, lakini msimamo wako ubaki pale pale ya kwamba siogopi lolote, bado maisha yapo. Hebu sema maisha yapo.
Maisha yapo.
Haijalishi, niseme hivi, haijalishi sahihi uchumi wa nchi umeyumba kiwango kikubwa, lakini hata hivyo bado uchumi wako utasimama vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa.
Amen.
Anasema nitatengeneza njia jangwani, nitaishi wala sitakufa, nami nitazaa matunda hata wakati wa ukame. Haleluya, haleluya. Ninayoangalia mambo katika maisha yangu, ninayaangalia mambo. Nimemwona mtu fulani leo piga suti yake nzuri sana, ampiga suti nzuri kweli, anaelekea kanisani, suti safi, na jamaa yuko na mtanashati mzuri, jua linampiga lakini ana raha, jua linamkamata bolani, anawahi kwenye ibada. Nikasema mimi mwenyewe nikasema huyu ni mwanamume, piga suti, jua likupige, kuna kukata tamaa, siku moja atatoboa. Maana hata na mimi nikasema hivi, nilishawahi kuvaa suti nikatembea katika jua kali, ninaenda kuhubiri, sina nauli mahali. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukajiona huna, lakini sio kweli Mungu amekuacha. Njia zako lazima zitakuwa za baraka tu. Usiogope mazingira unayopitia leo. Sema amen, amen.
Nilishawahi kuwa na kiatu, nashukuru Mungu nimebadilika leo na kiatu kingine. Nilishawahi kuwa na kiatu kimetoboka huku chini, yaani soli ya hapa katikati imeshakatika. Ukikanyaga, ukinyanyua hivi, ukishusha mguu imekufinya. Sijui kama ushaonaga hicho kiatu. Yaani soli imekatika hapa, ukifanya hivi ile soli inapanua mdomo, nikinyanyua mguu soli inarudi inanifinya. Kwa hiyo sasa natembea kwa staili yangu, si kwamba ninatembea kama na dansi, lakini naona nafinywa. Watu wanajua jamaa anatembea kwa maringo, kumbe kiatu kinanifinya chini. Sijajua kama wengine walishawahi kupitia hiyo maisha. Wanafikiri umevuta bangi, kumbe ni kiatu kinafanya nini? Kinakufinya. Wewe unatembea kama unaimba rege, kumbe una isishikwe na soli. Na soksi zimevunda, zimejikunjia, hamna mahali pa kupumua. Ukija kutoa mguu una malengelenge. Mungu wa Israeli, mwambie mwenzako usiogope. Piga kelele, sema sitaogopa. Yairo akaambiwa na Yesu, amini tu. Anaenda na Yesu nyumbani kwake, moyoni ameambiwa mwanao amekufa. Amen. Fikiria distance, sijui ni ya wapi, labda ni ya Kisongo na Arusha, sijui umbali aliyokuwa nao, lakini umbali wa kutoka Kisongo mpaka Arusha ni kama miaka 1000 ya Yairo, ya mahali pagumu, pagumu sana, kwamba mwanaye amekufa. Kutoka hapa mpaka afike Kisongo, mpaka afike mjini ni kama ametembea miaka 1000 ya maumivu. Haleluya. Lakini hata ingekuwa miaka 1000 basi ameambiwa tu usiogope. Lakini akili nasema mtoto amekufa, mwanaye amekufa, anajua mwanaye amekufa, yuko na Yesu, ameambiwa usiogope na akaambiwa usiache kuamini, lakini anajua akilini mwanaye amekufa. Mazingira hata kama uko katika Kristo yanaweza kukwambia hauna pesa, hauna mtu wa kukusaidia, hamna njia ya kupata. Ni kweli uko na Yesu, lakini sauti zinakwambia watakula nini jioni ya leo? Watapata wapi karo ya shule? Mwaka unaisha, je, watoto wako wataanzaje shule mwaka kesho? Usiogope. Bado Biblia inasema usiogope. Akili haitaacha kuwaza, lakini bado moyo wako unaambiwa usiogope. Sema amina, amina. Sema amen, amen. Sema nitaishi, sitakufa. Haleluya. Haleluya. Maadui zako ni wengi, lakini bado utaishi. Malizia sura ya 41 Isaya. 41 Isaya
41 Isaya
na mstari wa 14
mstari wa 14.
au anza mstari wa 10.
Mstari wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope maana mimi pamoja nawe.
Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike.
Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa
Watakuwa kama kitu kisicho, watakuwa kama kitu kisichokuwa.
kuwa.
Haleluya. Maanake uliwaona lakini hautawaona tena.
Tena
Haleluya. Hebu sema siogopi katika jina la Yesu.
siogope katika jina la Yesu.
Malizia maneno haya.
Wale waliofanya vita juu yako, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Wale waliofanya vita juu yako, usiogope. Usiogope, nitakusaidia. Piga Yesu makofi mazuri kabisa.
Amen.
Niongee tu kwa upendo kabisa ndugu zangu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Neema ni kubwa sana imeachiliwa kwako.
Amen.
Upendeleo wa Mungu ni mkubwa sana kwako. Haijalishi mazingira ya kuonewa katika maisha yako, haijalishi maadui zako, haijalishi uchawi walionao, haijalishi silaha walionayo, lakini usi. Kwa ufupi tu namalizia hivi. Yairo na Yesu wakafika nyumbani kwa Yairo. Namalizia hapo kukamilisha kwamba usiogope. Haleluya. Alisema nitakuwa pamoja nawe, nami nitakupigania, nawe utanyamaza kimya. Yairo na Yesu wakaenda mpaka nyumbani kwa Yairo. Think of this. Fikiria hii. Haleluya. Haleluya. Andiko linazungumza nitakuwa pamoja nawe, nitakulinda, nitakupigania, utanyamaza kimya. Wale walioonekana kwako ni wana nguvu watakuwa sio kitu, walio kwako watakuwa kama hawako. Amen. Amen. Sasa pata picha Yairo na Yesu. Habari ni mbaya, mwanao amekufa. Yairo moyoni anaamini. Amen. Lakini akilini, ndugu zangu, akili za Yairo, anajua amekufa mwanaye. Moyoni naamini niko na Yesu. Habari zikafika, Yesu akawasili nyumbani kwa Yairo. In short, Yesu akafika nyumbani kwa Yairo. Badala Yairo aongee, Yesu anaongea. Akawaona watu wanafanya ghasia na maombolezo, akawaambia nyamazeni, mtoto hajafa, amelala tu. Think, Yairo haongei. Haleluya. Hebu na mimi natamani wewe usio mwongeaji, mwache Yesu aongee katika nyumba yako, mwache Yesu aongee na kazi yako, mwache Yesu aongee na watoto wako, aongee na generation yako. Sema amen. Usiache adui yako akakupa nafasi mjibizane, mwache Yesu aongee naye. Maandiko ya Agano Jipya yanathibitisha Agano la Kale, mimi nitakupigania nawe utanyamaza kimya. Yesu anaongea na waombolezaji, anaongea na wafanyaghasia, anawaambia wanaolia nyamazeni. Haikuwa lugha ya kibinadamu. Yairo aliwaona ni ndugu zake, aliwaona ni jamaa ya kwao, wamekuja kumsapoti kwenye msiba. Nisikilize tu lugha hii. Amen. Yairo anajua ni familia, marafiki wamekuja kumpa pole na kuona mzigo alionao wa kufiwa. Kumbe sio wafiwa wao, sio waombolezaji wao, kana kwamba wanaombolezea mtoto amekufa. Sio hivyo. Sio hivyo. Ukisoma habari hiyo katika Marko, alipoambia watoto amelala, Biblia inasema waliokuwa wanalia walimcheka Yesu. Huwezi ukalia na kucheka, haiwezekani. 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 Never. Never. Siwezi kumwambia mtu usiogope, wewe ni tajiri, alafu aliye karibu yake kama rafiki aliyekuwa anaonyesha kwamba anampenda sana anicheke. Mtu wa ile picha anaonyesha wazi, sio mwombolezaji amekuja nyumbani kwa Yairo, ni adui aliyekuwa nyumbani kwa Yairo, anaonyesha kwa nje sura ya kumhurumia Yairo, kumbe moyoni anafurahia Yairo kufiwa. Tuna watu mko nao ni marafiki zenu, wanaonekana kwa nje wanakuonea huruma, unapitia majaribu, lakini moyoni anasema yes, heri angamie. Halo, wewe utafikiri ni jamaa yako, ni ndugu yako, kumbe moyoni ndio muuaji wako. Kwa picha hiyo sasa, Yesu yeye ndiye anayewaona, Yairo haoni hao watu. Yesu ndiye anajua hawa ni wakina nani na wamekuja nyumbani kwa Yairo na sababu zipi. Yairo kwa akili yake anajua ni waombolezaji wamekuja kunitia moyo, kumbe sio kweli. Biblia inasema hivi, Na baada ya hapo Yesu akawatoa wote nje. Ndio maana mtetezi wangu yu hai. Sema amen, amen. Kuna watu lazima waachanishwe na wewe, lazima waondolewe nyumbani. Ndugu yangu, hivi vitu ni ngumu kuielewa, lakini nimeshampata Yesu. Hebu sema nimempata Yesu. Isiishie Yesu wa nyumbani, wa barabarani na asifike nyumbani. Isiishie Yesu wa njiani asifike kazini kwako. Hebu apate nafasi aende kwenye kile kilichoko mahali adui zako wana pretend, wanajifanya wanakupenda, wanakusikitikia, unapitia majaribu, kumbe hawasikitiki, hawaonyeshi ndani wanasikitika. Nje machozi ni mengi, lakini moyoni wana vicheko. Hiyo ndio hali halisi inatakiwa tumpate Mwokozi. Sema amina, amina. Akawatoa nje. Hebu piga kelele, sema watolewe nje. Sema tena, watolewe maishani mwangu. Yairo hakumtoa hata mtu huyu. Lakini fikiria andiko linavyotimia. Yesu ameingia kwa Yairo, amekuwa ndo mwenye mamlaka nyumbani kwa Yairo. Haleluya. Haleluya. Naona Yesu katika nyumba ya mtu. Sema amen. Ninaona Yesu anaingia kwenye eneo lako. Wanafiki ni wengi, wachawi wako ni wengi, wanaokutakia mabaya ni wengi, lakini siwajui, wanaonekana kwa nje ni wazuri wangu. Leo wacha Yesu aingie kwenye hilo eneo lako, awatoe. Piga kelele, sema watolewe wote. Ndugu yangu, haijalishi hata kama una blood na yeye, ni wa damu moja na wewe, tolewe nje. Kuna watu hapa mlitakiwa muwe na manyumba mazuri, muwe na magari mazuri, muwe na biashara nzuri, muwe na ndoa zenu nzuri, lakini maadui wa karibu na wewe, Biblia inasema ni wale wa nyumbani kwako, ni wale unaokaa nao karibu, ni wale unaosema hawa ni wangu. Inawezekana hujui. Nilimwona mimi mchungaji mmoja anasema sasa hivi analala kwenye mabenchi kanisani. Alikuwa ni injinia, akasikia hamu ya kumtumikia Mungu, akapata mtu wa kutumika naye, kumbe yule ameenda kutumika naye ni mchawi. Akamfilisi mchungaji kabisa. Inawezekana unatembea na mtu, is a good friend, is a good partner, is my best, lakini ni mchawi wako, hujui. Kuiweka pesa mfukoni haingii, na ukiipata inaisha ghafla, hujui. Unaishi maisha, mbona mimi jamani, mbona mimi? Unaona, unajikuta maisha ni ya jangwani, ni ya nyikani. Mbona watu wanafanikiwa, wengine wanajenga, wewe hujengi? Ni watu wale wale wanakaa na wewe, huwajui, huwajui. Ndugu yangu, hakuna adui mzuri unayempenda kama yule anayetokea na kuambia nakuchukia, kuliko yule anakaa na wewe anajifanya rafiki na umjui. Haleluya. Sijui kama ushawahi kuona hiyo. Wapo. Mimi mwenyewe nimekaa nao, na nikikaa nao mambo yanakuwa magumu, nikiachana nao mambo yanaenda. Saa nyingine eti mimi ndio namtafuta rafiki, na kati najua huyu namtafuta, kumbe ndio mchawi, sijui. Jihadhari, ukae ukijua wanaokuzunguka ni wengi wasikupenda. Amen. Ila usimwache Yesu. Haleluya. Usimwache. Yaani pambana liwalo na liwe, usimwache Yesu. Fikiria, Yesu amefanya mambo makubwa matatu kabla ya kumfufua mtoto. Kabla ya kumfufua mtoto. Makutano makubwa yalikuwa yanatembea na Yesu pamoja na Yairo. Ndugu waliotoka kwa Yairo, I don't know, sijui ndugu jamaa waliotoka kwa Yairo, wakaenda kumzuia Yesu.
Asifike nyumbani kwa Yairo. Wakimwambia Yairo, achana na Yesu. Walijua akifika nyumbani mambo yameharibika. Kuna watu wanajua tu ukitembea na Yesu mambo yao yameharibika katika mpango wao waliokusudia. Wanajua watakufanya kanisa uchukie, watakufanya mambo ya ibada ukatae, ujizuie, ushindwe hata kuhudhuria hata maombi ya jioni hapo. Huwezi. Zamani ukiwa kwenye bati walikuwa wanakuja kwa bidii, wana jambo zuri na time, hawawezi enda hata kanisani. Kuna marafiki wazuri hapa, wazuri. Hey, very beautiful. Oh, my best friend. Lakini I'm telling you the truth, hapa wauaji wako. Fikiria mtoto akiwa mgonjwa, mtoto akiwa mgonjwa, Yairo kaona mtoto anakufa, kaenda kutafuta jibu. Walipojua Yesu amempata, wakaona kampata Yesu, tuue kabisa, kile kizuri kisije kikaishi. Wakakiua. Yairo anajua ni ugonjwa, lakini kumbe sio ugonjwa tu uliomuua yule mtoto. Tumeua yeye, twende tumzuie. Tusimwambie habari ya ugonjwa kwamba ugonjwa upo, tumwambie amekufa. Haleluya. Wanafika wanamzuia asifike Yesu nyumbani. Yesu akajua, oh, mpango mkakati ndo huo, mpango mkakati ndo huu, ya nisiishi naye. Sasa wacha nimalizie shughuli niliyokuja kuifanya. Akaanza kuwagawa. Namba moja, walioleta habari mbaya, tenga na Yairo. Haleluya. Makutano yanayomsonga wasioamini, tenga na Yairo. Alafu akabaki Simoni Petro, Yohana na Yakobo na Yesu, wakafika nyumbani. Ndugu yangu, ni vizuri kuwa na marafiki wengi, lakini acha Mungu akuchagulie marafiki. Ni vizuri kabisa kuwa na marafiki wengi kila mahali, lakini Mungu akupe watu. Sema amen, amina. Kuna watu wa kuingia nyumbani kwako na kuna watu wasioruhusiwa kuingia nyumbani kwako. Kuna watu wa kuingia kwenye eneo lako la kazi na kuna watu hawaruhusiwi kabisa kabisa. Yesu akafanya saa hiyo hiyo kumtenga Yairo na watu wabaya. Kafika nyumbani kawakuta waombolezaji wanaolia na kufanya ghasia. Akajua hawa ni wale wale, akawatoa nje. Piga kelele, sema amen. Na mimi naachilia mafuta haya katika jina la Yesu maishani mwako. Utengwe na watu wabaya wanaofuatilia maisha yako kila siku, wanaofanya njia zako ziwe ngumu, wanaofanya kazi zako zisifanikiwe, wanaozuia baraka zako zisitokee, waliokuwa wanajua kabisa hautafanikiwa, maana wameshakupandia mabaya, wameshaweka nyumbani kwako mabaya, lakini wanaona kwamba bado una imani, wanataka kuua na kile kizuri kilichoanza. Tangu sasa Yesu ameshaingia katika eneo lake la kazi. Afike mpaka kwenye biashara yako, afike kwenye kazi yako, afike kwenye nyumba yako, afike kwa watoto wako, afike kwenye mapato yako. Piga kelele, sema amen. Namba 3, walipotolewa nje, Yesu alifunga mlango. Na mimi natamani wafungiwe nje, wasiweze kuingia tena, wazuiliwe wasipate upenyo tena, wasipate mlango tena, washindwe kupata ufunguo, maana aliyefunga akafunga akiwa ndani, wasiwe na ufunguo nje tena. Ufunguo hautakuwepo nje tena. Piga kelele, sema amen. Alipoingia ndani akafunga, walio nje hawana ufunguo. Na mimi nasema maadui zako hata kama ni wengi hawana ufunguo tena wa kuingia kwenye maisha yako, hawatakuwa na ufunguo tena wa kuingia kwenye biashara yako, hawatakuwa na upenyo tena wa kuingia kwenye ndoa yako, hawatakuwa na upenyo tena wa kuingia kwa watoto wako, hawatakuwa na upenyo tena wa kugusa biashara yako. Piga kelele, sema amen. Baada ya kufunga mlango, mtoto akaambiwa inuka.
Baraka yako inuka, muujiza wako inuka, furaha yako inuka. Piga kelele, sema inuka. Nawaambia hivi, kama tukishaiona imani hii, tusiogope watu sasa, tusiogope tena, maana hawatatembea na wewe tena, hawatagusa kazi yako tena, hawatagusa ndoa yako tena, hawatagusa mapato yako tena. Sema kwa jina la Yesu, hawatagusa. Baada ya yule maiti kuinuka na kuishi, akasema Yesu, mpeni chakula. Haleluya. Alafu msiwaambie hawa huko nje. Maana yake hivi, kata mawasiliano, kata communication na wale walioko nje. Usiwe na mawasiliano ya nyumbani kwako na maadui zako. Maana yake usiwashirikishe yaliyo ndani ya nyumba yako ukawaletea maadui zako. Ondoa kiherehere cha kuwatafuta tena na kuwashirikisha mambo yako. Usiwashirikishe mambo ya watoto wako, usiwashirikishe mambo ya kazi yako, maana ameshakutenga na wao. Piga kelele, sema amen, amen. Sema kwa sauti amen. Sema sitakufa nitaishi, nizitangaze fadhili za Bwana, maana yeye ni njia yangu na wokovu wangu. Yeye ni ngome yangu, nimwogope nani? Tangu sasa nitaishi. Haleluya. Mungu abariki. Na mwisho kichwa chako, mshukuru Mungu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante maana hatuogopi. Wewe ni ngao yetu na wokovu wetu. Wewe ni utajiri wetu. Wewe ni uponyaji wetu. Wewe ni afya yetu. Wewe ni uzima wetu. Katika jina la Yesu Kristo natangaza baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo zimiminike juu ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme, pigia Yesu makofi mazuri kabisa.